Zoezi ya ruzuku hii ya mbolea wananchi tuliipokea na tuliifurahia, japo kuna changamoto ambayo wengi tunapata maswali sana sisi hasa viongozi kwamba wengi wamelipa, lakini changamoto ni upatikanaji wa mbolea na hasa mbolea ya kukuzia. Wengi wamelipa pesa zao, wamekuwa wakifika kule wanaambiwa mbolea haijafika. Ni zaidi ya miezi miwili watu wanafukuzia, wanatafuta mbolea, mbolea haijafika. Vituo vyote mbolea aina ya urea haipo. Kwa hiyo sasa hii imekuwa changamoto, tumekuwa na maswali ambayo majibu yanakuwa mbali. Kwa hiyo naiomba serikali, zoezi hili tunapowaambia wananchi kwamba serikali inatoa ruzuku, basi walizike kwa kile kinachofanyika, kwa sababu mpaka leo hii hatuna majibu. Je, mbolea tuliyolipia itafika au haitafika? Na mpaka juzi wengine walikuwa wameanza kulalamika, wakachukua hela zao warudishie, kwamba watafute njia mbadala ya upatikanaji wa mbolea. Kwa hiyo nafikiri hili ndio changamoto tuliyokutana nayo hasa kwenye zoezi hili ya ruzuku ya mbolea.
Mpaka sasa mmeshapata mbolea ngapi?
Mpaka sasa tuna mbolea aina ya dapu ambayo ni ya kupandia.
Na inabidi mpate mbolea aina ngapi?
Tunatakiwa tupate mbolea aina mbili, ya kukuzia pia ya kupandia.
Kwa mpaka sasa mmepata mbolea aina moja.
Tumepata mbolea aina moja ambayo ni ya kupandia.
Okay.
Lakini wakati huo katika mbolea hizi wale wawezeshaji wanapokea hela ya mbolea aina zote, kwamba ufike uchukue mbolea zote. Unapofika unalipa hela yako, lakini mbolea haipo. Unaambiwa mbolea haipo, endelea kufuatilia, itakapofika utakuja kuchukua.